Tunaweza tukampa Mungu wetu makofi ya utukufu. Tunaweza kumtukuza Bwana Yesu kwa makofi yetu tena. Anastahili kutukuzwa, anastahili kuadhimishwa sana. Yeye ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama yeye. Oh, tumekutanika nyumbani mwako kukupa sifa. Hatuna kwingine pa kwenda. Wakati Petro anamwambia Bwana, anamwambia niende kwa nani? Na kwako kuna maneno ya uzima. Tuko hapa tunakuja kumwambia Mungu hatuna kwingine pa kwenda, kwa sababu kwako ndiko kwenye maneno ya uzima wetu, ndiko kwenye maneno ya uzima wetu, ndiko kwenye salama na amani yetu. Oh! Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili heshima na utukufu wote. Umestahili heshima na utukufu. Kanisa tumadhimishe, tumwambie umestahili Bwana, umestahili. Kwa sauti zetu tunakutukuza tukikwambia Bwana unastahili. Oh! Yesu, Yesu. Ay, ay, ay. Kwa sauti kama maji mengi tena. Umestahili na utukufu. Umestahili heshima Bwana. Kwenye ndoa zetu umestahili wewe. Mahaba yoko haya. Yeah, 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 Yesu. Heshima na utukufu ofisini kwetu umestahili Bwana. Bwana umestahili.
Uhakika na nguvu zake na nina uhakika yuko hapa. Ninaweza nisijue vitu vingi, lakini nina uhakika na nguvu zake. Ninaweza nisiweze kufanya vitu vingi, lakini nina uhakika na mguso wa nguvu zake. Nina uhakika na nguvu zake ya kwamba yuko hapa. Mithali anakwambia kinywa cha mtu kitajawa na maneno yake. Kila kinywa cha mtu kinabeba uzima. Ni Yesu anasema maneno yangu niwaambiayo ni roho na tena ni uzima. Tuko hapa tunamwambia Mungu ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu vipate kibali mbele zako, vipate kibali mbele zako. Hatuko hapa, sio kila sauti ya mtu inayosikika, lakini ya kwangu na ikasikike, lakini ya kwangu na ikasikike. Kwenye nchi hii sauti yangu na ikasikike. Nitakapokuimbia watu wakanyanyuke wakiwa wamepona. Maharabashekata ibaramane hey yata bahadibaso ujue moyo wangu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Mungu, e Mungu, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote, hakuna mwingine. Hebu tuimbe tumwambie Bwana wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine
Hakuna mwingine kulinganishwa nawe,
wa kuabudiwa, wa kupewa sifa,
na utukufu na
Mungu mwenye nguvu, I've never seen anyone like you.
Baba, tunakutumainia wewe, tunakuangalia wewe, tegemeo letu ni wewe, msaada wetu ni wewe.
I've never seen anyone like you.
Twende kwa nani Baba kama sio wewe Jehova?
I've never seen anyone like you.
Twende kwa nani Jehova? Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi.
I've never seen anyone. I've never seen anyone.
Hatuna Mungu mwingine, hatuna jina jingine, ni wewe peke yako Baba.
I've never seen anyone.
Unastahili Jehova, tumaini letu ni wewe, msaada wetu ni wewe. Tunakutumaini Jehova, tunakutumaini Baba. Rikapashana asubuhi ya leo Baba, tuko mbele zako Jehova, tuko mbele zako Mungu wetu.
I've never seen anyone like you. I've never seen anyone like you.
Baba, tunakupa sifa.
We thank you for your presence.
Tunakushukuru kwa uwepo wako.
We thank you for your spirit.
Kushukuru kwa roho wako.
This morning we worship you.
Asubuhi ya leo tunakuabudu.
We have never seen anyone like you.
Hatujawahi kuona yeyote kama wewe.
We went for a search
Tumetafuta
to see
kuona
if we can find somebody
kama tunaweza kupata mtu kama wewe, lakini hatujapata.
like you, but we found none. Which means that you are unique,
Inamaanisha kwamba wewe ni wa kipekee, ni wa tofauti.
you are powerful,
Wewe unaweza, una nguvu.
you are all-knowing. You are all-knowing.
Wewe unajua yote.
This morning we say thank you.
Asubuhi ya leo tunasema asante.
Thank you for being there for us.
Asante kwa kuwa pale kwa ajili yetu.
Thank you for standing with us.
Asante kwa kusimama nasi.
Irrespective of our attitude, behavior, character,
Haijalishi tabia zetu, mienendo yetu,
you still decided to stand for us.
bado umesimama na sisi.
Your love is without measure.
Tunakushukuru Bwana.
Your love without limitation.
Upendo wako una mipaka.
Your mercies endure forever.
Rehema zako zadumu milele.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for accepting our worship.
Asante kwa kushukuru kuabudu kwetu.
Let your name alone be praised.
Acha jina lako peke yako litukuzwe.
Let your name alone be magnified.
Jina lako peke yako liinuliwe.
Once again, we are before your presence.
Mara nyingine tena tuko mbele zako.
And we ask that Lord Jesus, this month of November
Tunaomba Bwana Yesu, mwezi huu wa 11 utakuwa ni mwezi
will be a month that we will give all to you.
ambao tutakupa vyote wewe.
Not only in this month, but the month ahead
Itakuwa kwenye huu mwezi, lakini sio tu kwenye mwezi huu na kwenye mwezi ujao, na hata miezi inaendelea kuja.
and the month ahead. We will serve you and worship you genuinely.
Tutakutumikia na kukuabudu kwa moyo wetu wote, kwa sababu neno lako linasema
Because your word says, through worshipers must worship God
waabuduo wa kweli lazima wamwabudu Mungu
in truth and in spirit.
katika roho na kweli.
We thank you for your presence.
Tunakushukuru kwa uwepo wako.
Let your name be praised. And let your name be worshipped.
Acha jina lako liabudiwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amina.
Somebody put your hands together for the Lord.
Tumpigie Bwana makofi.
Oh, somebody put your hands together for the Lord.
Tumpigie Yesu makofi.
God bless you.
Mungu awabariki.
Before you sit down, I just want you to welcome somebody.
Kabla hujaketi, anataka umkaribishe mtu.
Tell him or her, we have never seen a God like him.
Mwambie hujaona Mungu kama yeye.
We have never seen a God like him.
Hatujaona Mungu kama yeye.
We have never
Hatujawahi kuona Mungu kama yeye.
seen a God like him.
Mungu kama yeye.
This is a new day.
Hii ni siku mpya.
This is a new day.
Hii ni siku mpya.
Show some love. Show some love.
Onyesha upendo.
Show some love. Show some love.
Onyesha upendo.
This is a new day.
Hii ni siku mpya.
A brand new day.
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 Siku mpya.
Thank you.
Asante.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amena.
Once again, God bless you for coming.
Mungu awabariki kwa kuja.
We appreciate your presence.
Tunashukuru uwepo wenu.
And I know that today the Lord will do something great.
Anajua leo Bwana atafanya kitu kikubwa.
Before we listen to the word of God,
Kabla hatujasikiliza neno la Mungu,
I just want to honor the father of the house,
anataka kumheshimu baba wa nyumba hii,
Prophet Richmond,
baba yetu Prophet Nabii Richmond
and the wife,
na mama yetu,
Mama One.
mama moja, namba moja.
God bless you and your husband.
Mungu awabariki mama, wewe na baba.
It is because of the obedience
Ni kwa sababu ya utii wao.
of your husband that is why all of us, we are here.
Ni kwa sababu ya utii wa baba yetu ndio maana wote tuko hapa.
We pray that God will keep him and you and the family.
Tunaomba Mungu akamtunze yeye na wewe mama na familia nzima,
That through this vision,
Kupitia maono haya
people will be blessed
watu watabarikiwa na maisha yatakwenda kubadilishwa.
and life will be changed. Church, once again, let's put our hands together for Papa Richmond and Mama Olivia.
Tumpigie makofi.
God bless you.
Hayo ni makofi ya mama na baba jamani.
God bless you.
Makofi tafadhali.
God bless you. God bless you.
Amina.
And also I want to thank God for Pastor Abraham
Anataka pia tumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya mchungaji Abraham
and Mrs. Suman
na mama Suman pia
for the great work that the Lord has used them to do
kwa kazi kubwa ambayo Mungu amewatumia kuifanya kwa miaka mingi.
in so many years. It is not easy.
Sio rahisi,
But we thank God for grace
lakini tunamshukuru Mungu kwa neema
that is keeping you and your family.
ambayo inatunza familia yenu.
Man of God, God bless you.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Mrs. God bless you.
Mama, Mungu akubariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Pastor Jacob, God bless you.
Mchungaji Jacob, Mungu akubariki.
God bless your wife as well.
Mungu ambariki mama pia kule Ghana.
We appreciate the grace of God upon your life.
Tunashukuru neema ya Mungu iliyoko juu ya maisha yako.
God richly bless you.
Mungu akubariki sana.
Pastor say, God bless you.
Mungu akubariki Mchungaji Asei.
Once again, you are welcome.
Unakaribishwa tena.
God bless you.
Mungu akubariki.
Minister Jane, God bless you.
Mungu akubariki Minister Jane.
In fact, you have helped me a lot
Umemsaidia sana
to be able to do what we are doing.
kufanya kile wanachokifanya.
May the Lord reward you.
Mungu akakupe thawabu.
May the Lord reward you.
Amina.
And may the Lord increase you for your heart and the love that you have for God.
Na Mungu akaongeze pa kwenye upendo wako jinsi unavyompenda Mungu.
God bless you.
Mungu akubariki.
And we also thank God for Minister Janet.
Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya maisha ya Minister Janet.
She's a very wonderful woman of God.
Ni mtumishi mwema sana wa Mungu.
Amen and amen.
Amina.
I have the opportunity to visit her one of the days, and
Alipata fursa ya kumtembelea.
the Lord is her strength.
Bwana anaendelea kumtia nguvu.
I don't want to believe, and still I don't believe, that when somebody is not around, we forget about the person.
Hataki kuamini. Haamini. Mtu anapokuwa hayupo tunamsahau. Hataki kuamini hivyo.
I don't want to believe that.
Hataki kuamini hivyo.
But the question is, how many of us has visited her
Lakini swali ni kwamba wangapi tumemtembelea
since her absence?
toka ameondoka, hayupo, yani toka ameanza kuumwa yeye na pia na mwenza wake.
As for that, dear, I don't know. Some of us, we don't know how to do at all.
Wengine hatujui nini cha kufanya.
But if we are going to remain family,
Lakini kama inabidi tubaki kuendelea kwa familia,
this is how we show love.
hivyo ndivyo inavyotakiwa tuonyeshe upendo.
We don't only show love when the person is around.
Hatuonyeshi upendo mtu anapokuwa tu yupo.
Hallelujah.
Amina.
If you do that, it means that you are pretending.
Tukifanya hivyo inamaanisha kwamba tunajionyesha.
You show love
Tunatakiwa tuonyeshe upendo
when you don't see the person at church.
hata pale tusipomuona mtu kanisani.
You ask questions.
Unauliza maswali.
It is not easy.
Sio rahisi.
It is not easy.
Sio rahisi.
The Lord is her strength. It is not easy.
Bwana ni nguvu yake, sio rahisi.
It is not. It is not easy.
Sio rahisi.
We pray that God will strengthen her
Tunaomba Mungu akamtie nguvu
and God will keep her.
na Mungu akamtunze.
Hallelujah.
Amina.
And whatever that she's going through,
Na chochote anachopitia
surely there's an end.
hakika kuna mwisho.
And we pray that very soon
Na tunaomba Mungu kwamba muda usio mrefu atakuwa pamoja nasi.
she will be with us. Hallelujah.
Amina.
Please, let's call her, encourage her.
Tumpigie simu, tumtie moyo.
If possible, let's visit her.
Kama inawezekana tumtembelee.
She's one of us.
Ni mmoja wetu na bado ni mmoja wetu.
And she's still one of us. Hallelujah.
Amina.
Wherever she is, God bless her.
Mungu alimbariki popote alipo na abariki familia yake pia katika jina la Yesu.
And bless the family. In Jesus' name. Amen.
Amina.
Also, God bless me, Pastor Joseph.
Mungu ambariki yeye pia Mchungaji Joseph,
It has not been easy. And God bless my wife.
na Mungu ambariki pia mama kule Ghana, mke wake.
Mama, it's not easy. Oh.
Sio rahisi.
It's not easy.
Sio rahisi.
I don't know. Maybe when I come back again next time,
Labda akirudi tena
and when God is calling me,
na Mungu akimuita,
I'll say, God,
Subiri kidogo.
Anaweza kamwomba kwamba asubiri kidogo.
Wait small. Let me see one or two things.
Naomba atamuomba Mungu aone kwa vitu kimoja viwili, yani kuna vitu anategemea kuviona.
It's not easy.
Sio rahisi.
Hallelujah.
Amina.
The Lord will strengthen us.
Amina. Bwana ataingilia kati na maisha yao.
Somebody will say, but it is your calling. It's God that called you.
Mwingine atasema kwamba lakini ni wito wako, ni Mungu amekuita.
That is why me, I don't want. God has not called me. So it's your call. Why are you complaining?
Ndio maana yeye hataki sana kusema kwamba Mungu amemuita, kwa sababu akisema ameitwa watasema kwa nini unalalamika.
Amen.
Amina.
May the Lord bless you.
Mungu atubariki.
My chairman, God bless you.
Mungu akubariki mwenyekiti.
Anytime that I see you, I feel some kind of revive.
Akikuona anasikia uamsho.
See, there are some men and women that are dedicated no matter what.
Kuna watu wamejitoa kwa Mungu haijalishi.
God bless you, sir.
Mungu akubariki.
God bless your wife as well.
Mungu akubariki pia mama.
Mama Jango, God bless you.
Mungu akubariki mama Jengo.
God bless you and daddy.
Mungu akubariki wewe na baba.
Mama, God bless you.
Mama Rosemary, Mungu akubariki.
Mama, God bless you.
Mama Mwambapa, Mungu akubariki.
My Viva, God bless you.
Dada Viva, Mungu akubariki.
In your own way, you are doing great. Very wonderful.
Unafanya vizuri.
And the way you love God, keep it up. God bless you.
Jinsi unavyompenda Mungu, Mungu aendelee kukubariki.
And all the departmental leaders, God bless you.
Na viongozi wote wa idara, Mungu awabariki.
Today, singers, when you are singing, I see a mass choir. Big one.
Leo mlivyoimba ameona kwaya kubwa sana.
Big, big one. Big one. Big one.
Kwaya kubwa. Kwaya kubwa.
How many of you believe that the Lord is taking us somewhere?
Wangapi tunaamini Bwana anatupeleka mahali?
What the Lord, you see it? Yusuf, God bless you.
Mungu akubariki kaka Yusufu.
Since you were elected as a president for the youth, things, I don't know, something is happening.
Toka umechaguliwa kuwa kiongozi wa vijana, vitu vinatokea.
Something is happening.
Vitu vinatokea.
Where is Apostle Joshua? God bless you.
Mungu akubariki pia mtumishi wa Mungu.
Yesterday, come and see all the youth. They were here. They were cleaning up and down, cleaning. Oh, my God.
Walikuwepo hapa jana, vijana wote wanasafisha. Mungu awabariki sana.
My God, my God, my God. God bless you guys.
Mungu awabariki.
See, this one is born again. It's coming from the, I think, from the youth. Born again. Hallelujah.
Amina.
The Lord is doing something.
Kwa sauti vimetoka kwa vijana, Mungu awabariki.
Even if you don't have eyes to see, you can feel it.
Hata kama una macho ya kuona unaweza ukahisi kwamba Mungu anafanya kitu.
That God is doing something. Hallelujah.
Amina.
Our program is starting on Wednesday.
Programu yetu ya vijana inaanza Jumatano.
Can you put the this thing Wednesday?
Jumatano
At least the speakers are very anointed
wale ambao watakwenda kuhudumu ni wamepakwa mafuta
and very powerful.
na wana nguvu ya Mungu.
It's a program.
Ni program ambayo inaenda kuanza ya vijana,
It's not only for the youth,
sio tu kwa ajili ya vijana, lakini kwa ajili yetu wote sote.
but it's for all of us. We should come and support them.
Tuje na tuwatie moyo.
Can you? I can't see anything.
Haoni chochote.
Hallelujah. We should come and support them.
Tafadhali tuje tuwatie moyo.
We have Mr. George
Tuna kaka George,
Jamani. Amen. Is it my eyes or anyway? We have also Mama Sion.
tuna Mama Sion pia.
She's going to talk about how to manage your financial.
Ataongelea kuhusu mambo ya kiuchumi, namna ya kuweza kutunza hela zako au kuwekeza.
Some of us, we have to be here because we don't know how to manage when it comes to money.
Wengine inabidi tuwepo hapa kwa sababu hatujui namna ya kuweza kutunza hizo hela au namna ya kuzifanyia kazi hizo hela zetu.
And also we have Mama Usla.
Pia tuna Mama Usla,
Yeah, she also going to talk about.
lakini anaenda pia kuongelea mambo ya biashara.
Chairman is there? Is chairman?
Tuna chairman pia, mwenyekiti.
Wow. By the time you show me, was he there? Serious? Wow. Wow. Then this Wednesday, something will happen. This Wednesday, Something will happen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Wow, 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 wow.
Kitu kitatokea ukisimama hapa mbele, yani tunaona kwa mbali hiyo tangazo, ndo maana
Don't miss it for anything.
usikose kwa jambo lolote.
Hallelujah.
Amina.
Don't miss it for anything.
Usikose kwa chochote, chochote kusababisha ukakosa.
You see, sometimes you need experts in certain areas for them to teach you how to manage your life.
Wakati mwingine tunahitaji wataalamu kwenye mambo mbalimbali ili waweze kutusaidia namna ya kuendesha maisha yetu.
God bless all of you, and may the Lord give you grace to impact our lives on Wednesday.
Mungu akawabariki na akawape neema ya kuweza kugusa maisha yetu kuanzia Jumatano.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Let's put our hands together for anointed men and women that will bless us on Wednesday.
Tafadhali tupige makofi kwa watumishi wa Mungu watakwenda kutubariki Jumatano.
Hallelujah.
Amina.
Amen and amen.
Amen.
God bless you once again for coming.
Mungu awabariki kwa kuja.
And within 15 minutes, because today I wanted us to have more time with God in praise and worship,
Kwa dakika 15, alitaka tuwe na muda mwingi wa kusifu na kuabudu,
to open the atmosphere
kufungua wingu kwa ile ratiba inayokuja mbele yetu.
for the program ahead. Hallelujah.
Amen.
Sometimes you have to listen to the Spirit.
Wakati mwingine inabidi kumsikiliza Roho Mtakatifu.
It's not every day that you go your way.
Sio kila siku unaenda njia zako au kwenye utaratibu uliopo.
Sometimes you allow the Spirit to move.
Wakati mwingine unamruhusu Roho Mtakatifu atembee.
And this morning, by the grace of God, God has blessed me
Mungu asubuhi ya leo amembariki sana
through the praise and worship team.
kwa timu ya ambayo imesifu na kuabudu.
God bless you.
Mungu awabariki.
True dedication to God says, God owns me and owns everything I have.
Kujitoa kikamilifu kwa Mungu kuna maanisha Mungu ana vyote vya kwetu na vyote nilivyo navyo vimetoka kwa Mungu.
True dedication
Kujitoa kikamilifu kwa Mungu
to God means that your life,
inamaanisha maisha yako, uzuri wako,
your beauty, your business,
biashara yako,
whatever that you trust in
chochote unachokiamini
and whatever that gives you joy
na chochote kinachokupa furaha ni cha Mungu.
belongs to God. So if you belong to God,
Kama sisi tunatoka kwa Mungu au ni mali ya Mungu,
you don't do what will make you happy,
haufanyi kile kitakachokufanya wewe uwe na furaha,
but you do what will make God happy.
lakini unatakiwa kufanya kile kitakachomfanya Mungu afurahi.
If truly you have dedicated your life to God,
Kama kweli umejitoa maisha yako kwa Mungu, kama tunavyodai,
as we claim, nothing moves you,
hakuna chochote kinachokutikisa,
but whatever that brings you joy,
lakini chochote kinachokupa furaha
when you see the things of God moving,
unapoona mambo ya Mungu yanaenda
and when you see people coming to God.
na unapoona watu wakija kwa Mungu.
That is why Jesus said, the reason why I am here
Ndio maana Yesu alisema, sababu kwa nini niko hapa
is to do the will of my Father.
ni kufanya mapenzi ya Baba yangu,
Because he was dedicated and committed to God.
kwa sababu alijitoa kikamilifu kwa Mungu.
Anything that he would do, he said, I cannot do it without asking my Father for approval.
Chochote ambacho alitaka kufanya alisema hawezi kufanya bila kumuuliza baba yake kupata ule uthibitisho wa kufanya hicho kitu.
When you want to follow a man
Unapotaka kumfuata mtu
that is committed,
ambaye amejitoa,
that he has dedicated his life to God,
ambaye ametoa maisha yake kwa Mungu,
the good person that you need to follow
mtu mzuri ambaye unatakiwa kumfuata ni Yesu Kristo.
is Jesus Christ. God cannot move.
Mungu hawezi kusogea.
Jesus cannot do anything
Yesu hawezi kufanya chochote
without asking his Father.
bila kumuuliza baba yake.
Where he's supposed to judge,
Pale alipotakiwa kwenda kufanya ibada au kuwa
he demonstrated love.
popote alipokwenda alionyesha upendo.
But sometimes, when I look at what is happening
Wakati mwingine anapoangalia nini kinatokea kwenye mwili wa Kristo na vile namna tunafanya vitu, anajiuliza maswali.
in the body of Christ and the way we are doing things, I ask myself a question. Are we following Christ or we are following a different God?
Je, tunamfuata Kristo au tunafuata Mungu mwingine wa tofauti?
Because what Christ will do,
Kwa Kwa sababu kile ambacho Kristo angefanya sio kile tunachokifanya,
is not what we are doing. I'm not saying it's not what you are, man.
ambayo imeanzishwa na mtu.
Because some of us, our behavior does not speak good of Christ.
Wengine tabia zetu haziongei mambo mema ya Kristo.
A true dedication person
Mtu anayejitoa kikamilifu
is very, very committed to Christ.
anakuwa ni mtu ambaye amejitoa kikamilifu kwa moyo wake wote kwa Kristo.
Hallelujah.
Amina.
The blessings
Baraka
of dedication.
za kujitoa kikamilifu.
The blessings
Zile baraka za kujitoa kikamilifu.
of dedication.
Baraka za wewe kujitoa kikamilifu kwa Mungu.
Galatians chapter 3, verse 9.
Ukisoma Galatia 3 mstari wa 9.
So then, they which be of faith are blessed with faithful Abraham.
Wagalatia 3 mstari wa 9, nitasoma katika jina la Bwana. Basi hao zamani kusema hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
So then,
Basi hao
they which be of faith
walio wa imani
are blessed with faithful Abraham.
hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani.
You need to understand that there's a blessing attached to someone who has dedicated her life to serve God.
Lazima uelewe kwamba kuna baraka ambazo zinampata au zinamhusu yule mtu ambaye amejitoa kikamilifu kwa Mungu.
It is written in scriptures
Yako kwenye maandiko,
that people that are dedicated to God
watu wanaojitoa kwa Mungu
are blessed and favored by God.
wanabarikiwa na wanapata kibali kutoka kwa Mungu.
It is also confirmed in scriptures
Imethibitishwa pia kwenye maandiko,
that the place of dedication is the place of blessing.
mahali pa kujitoa kikamilifu ni mahali pa kubarikiwa.
We are going to look something.
Tutakwenda kuangalia kitu,
The reason why God
sababu kwa nini Mungu
changed and blessed Abraham.
alimbariki na akabadilisha maisha ya Abrahamu.
The reason why Abraham became the father of many nations.
Kwa nini Abrahamu alikuwa baba wa mataifa mengi?
Before God can entrust certain things in your hands,
Kabla Mungu hajakuamini na vitu fulani mikononi mwako,
before God can give you certain things,
kabla Mungu hajakupa vitu fulani,
God must know
Mungu lazima ajue,
that no matter what he will tell you,
kwa haijalishi chochote atakachokuambia,
you will obey and you will do.
utatii na utafanya.
There are certain things God can never.
Kuna vitu vingine Mungu hawezi.
You think it's a common thing or a common blessing for God to say, Abraham, I am going to make you the father of many nations.
Unafikiri ni kitu cha kawaida kwa Mungu kumwambia Abraham, nitakufanya uwe baba wa mataifa mengi?
It's a big and huge project.
Ni mradi mkubwa.
I believe that people that are into business,
Anaamini watu walioko kwenye biashara ambao wana makampuni yao binafsi,
that has their own company, you cannot entrust certain role to some people if you don't see any spirit of dedication in that person.
huwezi, kuna baadhi ya majukumu kuwapa baadhi ya watu kama huoni wana moyo wa kujitoa kufanya hiyo kazi.
Am I speaking to somebody here?
Je, anaongea na mtu?
So before God can grant your request,
Kabla Mungu hajakupa matarajio yako,
the question is, how far are you ready to go with God?
umbali kiasi gani wewe unaweza kwenda na Mungu?
When you face the storms,
Unapopitia changamoto, bado utaendelea kumsifu Mungu?
will you still praise God? When people accuse you,
Watu wanapokusingizia vitu, bado utasimama na Mungu?
will you still stand for God? Even though you are doing what is right,
Hata kama unafanya kile kilicho sahihi, lakini bado, je, bado utasimama na Mungu?
but yet still, will you still stand for God? God cannot entrust you with certain things
Mungu hawezi kukuamini na vitu fulani
if you are not 100% dedicated to Him.
kama hujajitoa kwake kwa 100%.
In Genesis chapter 12,
Ukisoma Mwanzo 12
verse 1 to 5.
mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Now,
Sasa
when you read the first thing that God said, Abraham,
Alichosema cha kwanza, Abraham akamwambia, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako,
leave your comfort zone,
kwenye nyumba ya baba yako.
where people celebrate you,
Pale watu wanapokushangilia,
where people praise you, where people love you.
pale watu wanapokusifu, pale watu wanapokupenda.
Now, the painful thing is,
Kitu kinachoumiza ni kwamba
God did not tell him where to go.
Mungu hakumwambia aende wapi.
Now, for example,
Kwa mfano,
I come to you
anakuja kwako
with all your blessing,
na baraka zako zote na anasema, Mungu amesema
and I said, God said, leave and go.
ondoka na uende.
Then I turn.
Alafu anageuka.
You see me as a madman.
Alafu utamuona kama vile kichaa.
The first thing that you said, this man of God is not serious.
Kitu cha kwanza utakachosema, utasema mtumishi wa Mungu hamaanishi.
If truly, if it is coming from God, where did God want me to go?
Kama kweli inatoka kwa Mungu, Mungu anataka mimi niende wapi?
The prophecy is not complete.
Unabii unakuwa haujakamilika.
You will not take me serious, especially in your comfort zone.
Mungu katika hali ambayo yeye ni sehemu yake ambayo ametulia, yuko vizuri, maisha yanaenda vizuri, hawezi kuchukulia kwa kumaanisha.
God cannot entrust certain things in your hands if he doesn't see your dedication to him.
Mungu hawezi kutuamini na baadhi ya vitu kama haoni kujitoa kwetu kwake.
When God told Abraham to go,
Mungu alipomwambia Abrahamu aende, cha kwanza
number one, Abraham did not ask questions.
hakuuliza maswali.
He did not ask God a question.
Hakumuuliza Mungu swali.
Where do you want me to go?
Unataka niende wapi?
How do I start?
Nianzie wapi?
I don't have money.
Sina hela.
I don't have this.
Sina hiki.
But because of his dedication to God,
Lakini kwa sababu ya kujitoa kwake kwa Mungu,
he said, even if you want me to go and stay in a cave,
hata ukitaka niende nikakae kwenye mapango, nitaenda.
I will do that. A father
Baba wa mataifa mengi.
of many nations. Remember, he gave him instruction
Kumbuka, alinipa maelekezo kabla ya baraka.
before the blessing. Blessings will not come
Baraka haziwezi kuja
without instruction.
bila maelekezo.
God is not a magician.
Mungu sio mwana mazingaombwe.
Whatever that God will do for you,
Chochote Mungu atakachokufanyia,
God must check certain things in your life
Mungu lazima angalie baadhi ya vitu kwenye maisha yako
to see if you qualify
kuona kama wewe unastahili
before he entrusts it into your hands.
kabla hajakuamini na kukupatia.
Number two, Abraham believed God without a doubt.
Ya pili, Abrahamu alimwamini Mungu bila mashaka yoyote.
He did not doubt God.
Hakuwaza kwamba Mungu anaweza asifanye hichi kitu, hakuwa na mashaka.
Did I hear from God?
Je, nimesikia kutoka kwa Mungu?
Is it God that is speaking to me?
Je, ni Mungu anayezungumza na mimi?
Is it my mind?
Je, ni ufahamu wangu?
Am I confused?
Je, nimechanganyikiwa?
Is it the family altar that are showing up like the angel of God?
Je, ni madhabahu za familia zinazojionyesha kama vile malaika wa Mungu?
Because it doesn't make sense.
Kwa sababu haileti maana.
I should leave my family and go where?
Niache familia yangu niende wapi?
You did not tell me.
Hujaniambia ninaenda wapi sasa?
So why am I going? Imagine telling the father that I've heard the voice of God. God said I should go.
Mwambie nimesikia sauti ya Mungu, amwambie baba nimesikia sauti ya Mungu, Mungu amesema niende.
No problem. But God said go where?
Hakuna shida. Mungu amesema uende wapi?
I don't know.
Hapo aseme ajui.
Even a mother, what advice will you give it to your daughter or your son?
Hata mama, utampa ushauri gani mtoto wako wa kike na wa kiume?
Go where?
Niende wapi?
Where are you going?
Unaenda wapi?
Where did God told you to go?
Mungu amekwambia uende wapi?
You ask questions.
Utauliza maswali.
You ask your daughter questions.
Utamuuliza binti yako maswali.
I remember when God called me and I told my mother that I have the call of God.
Anakumbuka. Anatukumbusha vile alivyosema mwanzoni, na anasema ana wito wa Mungu.
God said I should go to Bible school.
Mungu alimwambia kwamba aende shule ya Biblia.
The first answer,
Jibu la kwanza,
because you are lazy.
kwa sababu wewe ni mvivu, hutaki kufanya kazi.
You don't want to work. Number two, how will you take care of your family?
Ya pili, utatunzaje familia yako?
Because becoming a pastor, it means that you depend on your members
Kwa sababu kuwa mchungaji inamaanisha unategemea waumini wako ili kuweza kuishi.
to survive. How will you survive?
Utaishije?
They condemn it. They condemn. They condemn.
Wakawa wanakataa nyumbani kwao.
But when you are dedicated to God,
Lakini unapokuwa umejitoa kwa Mungu,
your ears are closed
masikio yako yanakuwa karibu kwenye
to the advice of people.
masikio yako yanakuwa karibu na yale ushauri watu wanaokupatia.
Here I am.
Yuko hapa leo mtu ambaye walimkandamiza, walimhukumu,
Someone that they condemn. Now, anytime that I go home, I'm a hero.
akienda nyumbani siku hizi yeye ni shujaa.
What I say is what they will do.
Anachokiona, anachosema ndicho atakachofanya.
You can never be committed and dedicated to God and God will shame you.
Huwezi kujitoa kikamilifu kwa Mungu afu Mungu akuaibishe.
God will never shame you. Knowing fully well
Mungu akijua kwa ukamilifu
that in this world are full of people that can condemn and criticize.
kwenye hii dunia kuna watu ambao wanaweza wakakupa changamoto au wakakukandamiza.
The reason why blessings in your life is like this is because you are not fully.
Tunakuwa hivyo kwa sababu hatujajitoa kikamilifu.
You are confused. And you are asking yourself, am I doing the right thing?
Umechanganyikiwa, unajiuliza, je, nafanya kitu sahihi?
Your one leg is there, your another leg is there.
Mguu mmoja uko hapo, mwingine uko huku.
That is why your blessing is shaking.
Ndio maana baraka zako zinatikisika.
But those that are full and said, whether rain or shine, I am for God and God alone.
Lakini wale ambao wamejitoa kikamilifu waseme jua au mvua, mimi ni wa Mungu na Mungu peke yake.
My life, I live for God.
Maisha yangu naishi kwa ajili ya Mungu.
Whatever I do, I do for God.
Chochote ninachofanya nafanya kwa ajili ya Mungu.
I don't feel lazy when it is time to work for God.
Sijisikii uvivu inapofika muda wa kumtumikia Mungu.
The God that I am dedicated to, He is well able.
Mungu ninajitoa kwake, ni anaweza sana, ana nguvu
He is all powerful to grant my request.
kunipa haja za kunipa mahitaji yangu.
And today, the Lord is going to confirm to those that are dedicated to Him that whatever that you are believing Him for, whatever you are trusting Him for, He said, I should tell you, you're committed to Him will never be in vain.
Na leo Bwana anaenda kuthibitisha kwa wale waliojitoa kwake, chochote tunachomwamini Mungu, chochote tunachomwamini Mungu akupatie, amesema kwa kujitoa kwako kwake hakutakuwa bure. Amena.
He did not doubt God.
Yeye hakuwaza kwamba Mungu anaweza asifanye hichi kitu.
And he did not ask God questions.
Hakumuuliza Mungu maswali.
He did not say, if I want, I will do it.
Hakusema nikitaka nitafanya.
He did not. He was not possessed with the spirit of I don't care spirit.
Alikuwa hajajazwa na ile roho ya kwamba hajali.
If I want, I will do it.
Kama akitaka atafanya.
It's not about you.
Sio kuhusu wewe.
It is not about you.
Sio kuhusu wewe.
It is about God.
Ni kuhusu Mungu.
It's a privilege even for God to use you to do something in His house.
Ni fursa kwa Mungu kukutumia wewe kufanya kitu kwenye nyumba yake.
You don't qualify.
Hata hatustahili, yeye hastahili,
I don't qualify. But because of mercy.
lakini kwa sababu ya rehema.
Do you know the family that Abraham was coming out of?
Je, unajua familia ambayo Abrahamu alitokea
In his house, they are the one that manufacture idol worship.
kwenye nyumba yao? Yaani wao ndio walikuwa wanatengeneza ile miungu ya kuiabudu.
God could have decided to choose somebody else.
Mungu angeweza kuamua kuchagua mtu mwingine.
But God looked at the heart and someone that is ready to stand with him no matter what.
Mungu aliangalia moyo na mtu ambaye yuko tayari kusimama naye, haijalishi.
He did not ask questions.
Hakuuliza maswali.
Do you know the reason why you are Christian?
Tunajua kwa nini sisi ni Wakristo?
Do you know the reason why you are serving God?
Kwa nini tunamtumikia Mungu?
Most of us, it's like we don't know.
Wengine ni kama hatujui, ni kama tumechanganyikiwa,
It's like we are confused. It's like somebody is telling us to do it.
ni kama mtu anatuambia tufanye, ndio maana tunafanya.
That is why we are doing it. That is why small thing you get offended.
Ndio maana ukifanyiwa kitu kidogo tu unakwazika, kitu kidogo tu unakata tamaa,
Small thing you give up. Because you are not serving God.
kwa sababu humtumikii Mungu.
Who told you that when you are serving God, everything will be okay?
Na amekwambia ukimtumikia Mungu kila kitu kitakuwa sawa.
Who told you that when you are serving God, people will not offend you?
Na amekwambia ukimtumikia Mungu watu hawatakukwaza.
It is part of the cross.
Ni sehemu ya ule msalaba unaobeba.
That is why he said, before you follow me, deny yourself. Let your emotion die. Let your feeling die. And carry the cross.
Ndio maana alisema kila hisia zetu na vyovyote vya kwetu vife kwanza, halafu tumfuate yeye, tubebe Msalaba wetu,
Because offenses will come from the house of God.
kwa sababu makwazo yanatoka hata humo kwenye nyumba ya Mungu.
Devil will not going to tempt and fight people that are in nightclub. That one is not his business. You are the target.
Shetani hawezi kwenda kuwajaribu watu ambao wanaenda kule maklabu ya usiku. Anataka wale ambao anaweza kuwafanya wakapotea njia ili awachukue yeye.
So sometimes God or even Satan or anybody cannot use me, but they can use me, but they cannot use me. So if I step on your toes and say, Pastor has done this for me, I will not come in. You are not committed to God. It means that you are committed to me.
Anasema yeye pia anaweza akatumika, lakini pia hata hatumiki. Lakini anachosema kingine kwamba akija akakukanyaga labda au akakukwaza, afu ukasema sitaki tena kurudi kanisani au labda sitaki kumtumikia tena Mungu, wewe hujajitoa kikamilifu kwa Mungu.
You are committed to me.
Umejitoa kwake yeye.
That's why you are offended.
Ndio maana unakwazika.
But Paul said, what can separate me?
Lakini Paulo alisema, nini kitanitenga?
Stop being committed to man.
Acha kujitoa kwa wanadamu.
They will cross you.
Watakufanyia chochote kile ambacho wanaona wanaweza kufanya.
I will cross you.
Anaweza akakujaribu akakukwaza.
Nothing can separate me from the love of God.
Hakuna kitakachonitenga na upendo wa Mungu.
Muzungu cannot separate me from the love of God. Black Muzungu cannot separate me from the love of God. Because my dedication is not to them.
Kaka zake au wachungaji wenzake hawawezi kumtenga na upendo wa Mungu, kwa sababu upendo wake yeye, kujitoa kwake ni kwa Mungu, sio kwa wao.
Oh, I thank God for people that advise me. I thank God for their life.
Anamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wanaompa ushauri.
Mama, before, if Bishop do anything anyhow, I said, hey, now this is your vision, oh.
Kabla
This is your church, oh, not mine. Let me leave it. If it crashes, I don't care.
zamani alikuwa na saa nyingine anamwambia baba kwamba haya ni maono yako, yakiharibika yeye mimi sijali, mimi najiondokea zangu.
God gave him the vision.
Mungu alimpa maono.
God attached me to the vision.
Mungu akamuunganisha yeye kwenye hayo maono.
Because God wants to tell me that it's not about him.
Mungu alitaka kumwambia sio kuhusu yeye, ni kuhusu Mungu.
It's about him. You don't know the reason why sometimes God attached you to some people.
Hujui kwa nini wakati mwingine Mungu anakuunganisha wewe na watu?
Because he knew their weakness.
Anajua udhaifu wao.
That is why he's attaching you to them.
Ndio maana anakuunganisha wewe na wao
So that in terms of challenges, when they are shaking, you will stand no matter what. But sometimes because we are not committed and dedicated to God, we use I don't care spirit. Because it's not my vision.
Ili wanapopitia changamoto uweze kuwasaidia, lakini tumejawa sana na hiyo roho ya kwamba asijali.
God will bless you.
Mungu atatubariki.
That one, God will bless you.
Mungu atatubariki. Amina.
This man, God will favor you.
Amina.
But try as much as possible
Mungu atakubariki, lakini jitahidi kadri iwezekanavyo
to dedicate and give all to God.
kujitoa mambo yako yote au kumtumikia Mungu kwa moyo wako wote.
Come to a point and convince yourself that nothing,
Ifike mahali ujiambie hakuna, hakuna,
nothing, not even you, mama, not even you, mama, not even you, Pendo, not even you, Mr.
hata wewe mama, hata wewe mama, hata mimi Pendo, hata kaka Andrew, tunaweza kumfanya yeye kumwacha Mungu.
Andrew, can make me to forsake God.
Amina.
Leave your comfort zone.
Acha, ondoka kwenye hiyo hali yako ya kukaa kwenye sehemu ambayo umeridhika. Toka.
Number 3,
Ya tatu,
he took God
ilimchukua Mungu.
at his word. He did not take the word of God for granted.
Alichukua neno la Mungu kwa kumaanisha, hakulichukua kwa mzaha.
He believed in the word
Aliamini katika neno.
that so far as God has spoken,
Mradi Mungu ameongea,
even if I am going to sleep in a graveyard,
hata kama nitakwenda kulala kwenye kaburi,
God will make me to survive.
Mungu atanifanya niweze kushinda.
That is why David said, yet though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. Because his dedication to God has made him to understand that God cannot forsake.
Ndio maana hata Daudi alisema kwamba japokuwa napita katika bonde la uvuli wa Mauti, sitaogopa mabaya, kwa sababu alijitoa kikamilifu kwa Mungu na imani yake kwa Mungu ilikuwa haitetereki.
What man cannot do, God can do it.
Ambacho mwanadamu hawezi kufanya, Mungu anaweza kufanya.
What man cannot give, God can give.
Ambacho mwanadamu hawezi kukupa, Mungu anaweza kukupa.
What man cannot establish, God can establish you.
Ambacho mwanadamu hawezi kukiweka au kukiweka kikawa sawa kukipanda, Mungu anaweza.
Man can lie, but God will not lie.
Mwanadamu
Man can disappoint, but God will not disappoint. So when I am dedicated to God and God tells me to do anything, I will not ask questions. I will do it.
Mungu anapojitoa kwa Mungu, Mungu atamwambia afanye chochote, hatauliza maswali, atafanya kile ambacho yeye ametakiwa kukifanya.
He trusted God
Alimwamini Mungu
with his life.
na maisha yake.
Can you trust God with your life?
Je, unaweza kumwamini Mungu na maisha yako?
The God that even you are, do you believe in him?
Mungu alimwamini. Je, unaweza kumwamini?
You see, sometimes it looks like I trust him small, but I don't fully believe in him. This God is deceiving me. Sometimes when you look at Christians and the way they talk, you can see that no, they don't trust God fully because they think that God is a human being that can disappoint.